Kjære venner, du ser på Ord av ild, og Mikkel Dammann heter jeg. Akkurat nå så befinner jeg meg i Mwanza i Tanzania. Vi er akkurat ferdig med 4 dager med kampanjemøter i en liten landsby like utenfor Kahama, og vi har kjørt nå cirka 6 timer med buss og kommet nå fram til der vi skal ha de neste møtene, som starter nå allerede på torsdag, 19. september, 19., 20., 21. og 22. Og da har vi seminarer for pastorer, evangelister og kristne og ledere på formiddagene, og så har vi utemøter, evangeliske møter på ettermiddagene. Så om du ser, jeg vet ikke om du ser dette her i forkant av denne kampanjen som ligger foran oss, under kampanjen eller etter, men dersom du ser på og det er før 22. september, så vær så snill å være med oss og be. Be at mennesker skal bli frelst, be at mennesker skal komme til tro, bli døpt i Den hellige ånd og ild, og at mennesker skal bli utrustet til tjeneste. Du skal straks få se litt fra noen av møtene vi hadde i landsbyen utenfor Kahama, på torget der. En god del mennesker som ble frelst og helbredet. Tusen takk til deg som har vært med å be for oss. Tusen takk til deg som er med og støtter oss økonomisk og gjør dette mulig. Tusen, tusen takk. Men jeg skal ikke kaste bort mer tid nå, for nå skal du få lov til å være med og til et av møtene som vi nettopp hadde i Kahama-distriktet i Tanzania. Og så følg med, så er jeg straks tilbake etterpå for å be også for deg. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Okay, now we're going to sing in Norwegian. It goes like this.
Yes. Nataka niwafundishe kwa lugha yangu sasa.
Jesus er min, og jeg er hans i evighet.
Yesu samino ya
Jeg er hans i evighet. Jesus er min, og jeg er hans i evighet.
Yesu samino ya sime mime.
Hallelujah!
Hallelujah!
Now you are all ready to be missionaries in Norway.
Kwa hiyo sasa hivi mmeisha kuwa tayari kuwa wamishonari.
Okay, I want to read from John, the Gospel of John, chapter 8.
Nataka tusome kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8.
I will read a few verses and then I will walk you through it, okay?
Nitasoma maandiko machache sana alafu yatafanya kazi kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
In the beginning, John 8 from verse 1. But Jesus went to the Mount of Olives. Now early in The morning he came again into the temple, and all the people came to him, and he sat down and taught them.
Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Then the scribes and Pharisees brought to him a woman caught in adultery.
Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
And when they had set her in their midst, they said to him, Teacher, this woman was caught in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned. But what do you say?
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
This they said to test him, that they may have something to which to accuse him.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger as though he did not hear.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, He who is without sin among you, let him throw the first stone at her.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
And again he stooped down and wrote on the ground. Then those who heard it, being convicted by the conscience, went out one by one, beginning with the oldest, even to the last.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
And Jesus was left alone, and the woman standing in their midst.
Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke peke yake.
Then when Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, Woman, where are those who accusers of yours? Has no one condemned you?
Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
She said, No one, Lord.
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
And Jesus said to her, Neither do I condemn you. Go and sin no more.
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
So I'm just going to give you a little background
Kwa nataka nikwambie historia moja kabla sijaendelea kuhubiri.
before I preach. You know, the Pharisees, they hated Jesus
Unajua kwamba Mafarisayo walimchukia sana Yesu
because he was more popular than them.
kwa sababu alikuwa ni maarufu kuliko wao.
The Bible said they delivered him up because of envy.
Biblia inasema tu kwamba walimchukia kwa sababu alikuwa maarufu.
Jesus gathered bigger crowds than them.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na makutano makubwa kuliko wao.
And they say, the people say he is the Messiah.
Wakasema kwamba walichukia sana waliposikia kwamba Yesu anaitwa Masia.
But they said he cannot be the Messiah.
Na wao Mafarisayo wakasema hawezi kuwa Masihi huyu.
They said, we have proof.
Wakasema kwamba sisi tunao ushuhuda.
They said, he was eating with the biggest sinner, Zacchaeus.
Wakasema kwamba hawezi kuwa Masihi kwa sababu anakula pamoja na wanyang'anyi.
They say if he was a real prophet, then he would have smelled a long way out that he was a sinner.
Huyu kama angekuwa nabii wa kweli, basi asingekuwa anashikamana na watu wenye dhambi.
And also by the pool of Bethesda,
Kwa hiyo walipokuwa wakimfuata,
he healed somebody, can you imagine, on the Sabbath.
kwa hiyo utaweza kuona kwamba hao watu hawakumwamini Yesu kuwa ni mtu aliyetumwa na Mungu.
So they say he cannot be the Messiah.
Wakasema huyu hawezi kuwa Masihi.
So they were hatching a plan
Kwa hiyo wakaanza kutengeneza mbinu ili waweze kumkamata Yesu.
to catch him so they could put him away.
Kwa hiyo wakatafuta njia za kuweza kumkamata.
So they say, we are going to find a woman caught in adultery,
Kwa hiyo wakasema tutatafuta mwanamke ambaye atakamatwa katika uzinzi,
put her in the midst,
alafu tutamkamata huyu mwanamke,
and say, should we stone her?
alafu tukishamkamata tutampeleka kwa Yesu tumuulize, je, tunaruhusiwa kumpiga kwa mawe?
Moses said we
Should stone such people.
Kwa hiyo kwa sababu Musa pia alisema hao watu wanatakiwa wapigwe kwa mawe.
But what do you say?
Lakini wewe Yesu unasemaje?
It was a trap.
Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya kuweza kumkamata.
He could give two answers.
Kwa hiyo akasema kwamba nitawapa majibu.
He could say, oh, you Pharisees,
Yesu angeweza kusema kwamba nyie ni Mafarisayo,
why would you be so cruel so early in the morning?
kwa nini sasa mmenifuata hivi kwa hasira asubuhi asubuhi?
Now just let her go.
Hebu angeweza kusema kwamba mwacheni Yesu aondoke, mwacheni mwanamke aondoke.
Then he would be in trouble.
Lakini angesema kwamba mwacheni aondoke, aisi angekuwa katika hatia kubwa sana Yesu,
Because Moses' law said that such should be stoned.
kwa sababu sheria ya Musa iliwataka watu wa namna hii waweze kupigwa mawe.
If he said, yeah, go and kill her,
Kwa hiyo angesema tu kwamba nendeni mkamuue.
he would be in problem with the Roman Empire.
Kwa hiyo angekuwa na shida na Warumi,
Because all execution were going through Rome.
kwa sababu amri zote zilikuwa zinatakiwa zipitie mahakamani.
So whether he said yes or no, he would be in problem, in trouble.
Kwa hiyo Yesu angetoa jibu lolote lile lisilokuwa na hekima, angeingia kwenye mashtaka.
It was a trap.
Kwa hiyo ulikuwa ni mtego.
Now Jesus, there early in the morning,
Kwa hiyo Yesu ile asubuhi
they are pulling this woman,
wakawa wanamleta yule mwanamke, wamemkamata, wanamvuta, wanampiga mateke.
kicking her, screaming. She's screaming for her life.
Aisee, nakwambia mwanamke akaanza kuwa analia.
The Pharisees are gathered around.
Mafarisayo wamemzunguka huyu mama,
Stones already in their hands.
wamekamata tayari majiwe kwenye mikono yao,
Their pockets full of stones.
nakwambia mifuko yao imejaa mawe mengi, wamejipanga kwa ajili ya kumpiga mawe mwanamke.
Ready to kill that woman. And they say, what do you say?
Wakamuuliza Yesu, sasa wewe unatuambiaje kwa habari ya huyu mwanamke?
Jesus says, he who is without sin among you, throw the first stone.
Yesu akasema, yule yeyote kati yenu asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu mawe.
Then something happened 2,000 years ago that's also happening here tonight.
Alafu kitu kile kilichotokea miaka 2000 iliyopita kinaenda kutokea na leo.
The Holy Spirit started to move.
Nguvu ya Roho Mtakatifu itaanza kutembea.
The Holy Spirit touched the oldest Pharisee.
Nakwambia nguvu ya Roho Mtakatifu iliwakamata wale mafarisayo wote.
Something like this.
Kitu kama hiki.
Suddenly, by a miracle,
Nakwambia muujiza wa ajabu ulitokea pale.
the oldest Pharisee had a vision for his first time in his life.
Hao mafarisayo wakaona kitu kimoja ndani ya maisha yao cha kushangaza.
Suddenly he saw the 10 Commandments on the stones.
Hao mafarisayo wakaona zile amri 10 kwenye mawe waliokuwa wamewakamata.
He could not help it.
Hawakuweza kuwasaidia.
But he read commandment number 1.
Wakaanza kusoma ile amri ya kwanza.
And there was a voice, scary voice inside of him,
Kwa hiyo kulikuwa na hekima kubwa ndani ya Yesu.
shouting, guilty!
Hekima kubwa ndani ya Yesu.
Guilty!
Hekima kubwa ndani ya Yesu.
Oh.
Ile hekima ikawashangaza.
He thought maybe someone else heard the voice.
Wakaanza kujitazama nini ambacho kinatupata.
He got scared.
Maana waliogopa kilichokuwa kinatokea.
He read commandment number 2.
Wakashangaa, wanasoma amri tena nyingine ya pili.
The same voice, guilty!
Wanashangaa, wanajikuta hawa ni hatia, wana hatia.
Commandment number 3, 4, 5.
Waliposoma amri ya 4 na ya 5 wakajikuta wao wenyewe wana hatia.
Guilty, guilty, guilty.
Wakajikuta wana hatia, wana hatia, wana hatia.
Oh. He thought, I dare not throw the first stone
Anasema kwamba ni kumbe ningekuwa wa kwanza kutupa jiwe,
because I am also guilty.
kwa sababu mimi siwezi kutupa hili jiwe kwa sababu pia na mimi nina dhambi.
He thought, if I throw the stone at her,
Mafarisayo walipoona kwamba ningeweza kumpiga yule mwanamke jiwe,
that stone is going to kill her.
lakini hili jiwe limeenda kumuua,
But then it will come back at me like a football.
lakini pia hili jiwe linaweza likarudi tena kwangu, litaniua pia na mimi, kwa sababu na mimi ni mdhambi.
And it will kill me too. He said, I dare not throw the first stone.
Kwa hiyo siwezi kutupa jiwe hata siku moja kwa huyu mwanamke.
He just put down his stone.
Hao mafarisayo wakaanza kuwa wanatupa mawe yao chini, wanaanza kuchukua vitu vyao, wanaangalia kulia na kushoto, nakwambia wanaweka mawe yao pembeni, alafu wanaanza kurudi mmoja mmoja,
He lifts up his holy garments. He looking right, he looking left. He put in reverse gear. And he backs off. Then the second oldest Pharisee has a similar experience.
na mwingine tena akawa hivyo hivyo.
He also being touched by the Holy Spirit.
Na yeye hivyo hivyo akakamatwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Farisayo mwingine.
The Holy Spirit reminded him about what he did last Wednesday
Na huyu tena akakumbushwa kwa habari ya dhambi ambazo alizifanya hapo nyuma.
at the beach house.
Kwa dhambi alizozifanya hapo nyuma.
He was doing exactly the same. He now accuses the woman.
Akakumbuka kwamba na yeye pia alikuwa na zini hapo nyuma, na leo anamtuhumu huyu mwanamke kwamba ni mzinifu.
He said, I dare not throw the stone at her
Akasema kwamba siwezi tena na mimi kumpiga mawe huyu mwanamke,
because I'm also a sinner.
kwa sababu na mimi pia ni mtu mwenye dhambi.
He pulls off his holy garments and he put in reverse and he backs off.
Na huyu naye akaachia jiwe lake akarudi nyuma mmoja mmoja.
The Bible says, from the oldest to the youngest,
Biblia inasema, nakwambia kuanzia mkubwa mpaka mdogo,
they all backed off.
wote walirudi nyuma wakatoweka.
You know, it's my first point.
Hiyo ndiyo pointi yangu ya kwanza.
We are all sinners.
Sisi wote ni wadhambi.
We all come short of the glory of God.
Sisi wote tumemkosea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You know what should actually happen?
Unajua nini ambacho kinaenda kutokea?
If he was there,
Kama ungelikuwepo pale
we should all back off.
na sisi tungerudi nyuma, tusingempiga mawe yule mwanamke.
The Bible said that all have sinned.
Biblia inasema kwamba wote walikuwa watenda dhambi.
But now let me tell you,
Lakini nataka nikwambie kitu.
was there anybody there without sin? Yes or no?
Je, kuna mtu yeyote kati yetu ambaye hana dhambi?
Was there anybody without sin there?
Kuna mtu kati yetu ambaye hajafanya dhambi hapa?
There was one.
Kulikuwa na mmoja.
Jesus was there.
Huyu ni Yesu peke yake.
The sinless Lamb of God.
Huyu ndiye ambaye mtu ambaye hakuwa na dhambi.
The Bible says he was without sin.
Neno la Mungu linasema kwamba hakuwa na dhambi ya aina yoyote.
Oh my God.
Hakufanya dhambi yoyote.
He had the right to throw the stone at her.
Yesu ndiye alikuwa na mamlaka ya kuchukua jiwe na kumpiga yule mwanamke.
He had the right to throw a stone on the Pharisees.
Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na dhambi, kwa hiyo alikuwa na mamlaka ya kumpiga mawe yule mwanamke.
He has the right to throw a stone.
Alikuwa na uwezo wa kumpiga mawe yule mwanamke Yesu pekee.
He has the right to throw a stone in my face and your face.
Alikuwa na uwezo pia wa kutupiga mawe hata na sisi.
Because we are all guilty.
Kwa nini? Kwa sababu sisi wote ni wa dhambi.
We are all guilty before
Sisi wote ni wa dhambi.
They're kicking that lady.
Walipokuwa wanampiga yule mwanamke,
They kicked her in front of the only one
wanampiga mbele ya mwana kondoo
who was able to save.
ambaye alikuwa na uwezo wa kuokoa.
When suddenly the woman looks up,
Nakwambia yule mwanamke aliponyanyua macho yake,
and suddenly Jesus looks down.
mara moja Yesu akawa ametazama chini.
And as she's laying at the feet of Jesus,
Wakati amelala yule mwanamke pale mbele ya Yesu,
you know she's holding hands on her head.
unajua alikuwa ameshika mwanamke kwenye kichwa chake.
She realized, she knows that no one of the other can condemn her.
Alitambua, alijua kabisa kwamba watu wengi wanamtuhumu.
She said, you know, I know you and I know you.
Alijua kabisa kwamba watu wengi wanamtuhumu.
You're no better than me.
Nakwambia alijua kabisa kwamba hata wao wanamtuhumu bado.
But when she looked into the eyes of Jesus,
Lakini alipomtazama Yesu
for the first time in her life, she saw sinless eyes.
kwa mara ya kwanza, akaona macho ya mtu asiyekuwa na hatia.
And she understood
Huyu mwanamke akatambua
that he has the right to throw a stone at her.
kwamba huyu mtu aliyebaki ndiye ana uwezo wa kunipiga mawe.
And when Jesus says, the one without sin throw the first stone,
Na Yesu aliposema kwamba yule mtu ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe,
she don't hear the first part of the sentence
hakusikia vizuri huyu mwanamke,
because she's so afraid.
kwa sababu alikuwa anatetemeka na kuogopa.
She don't hear when Jesus says the one without sin.
Hakusikia Yesu aliposema kwamba mtu ambaye hana mawe awe wa kwanza kumpiga mawe.
She only hears, throw the first stone at her.
Yeye alisikia tu, alikuwa anasubiri kusubiri tu kupigwa mawe.
Then she cries, yes, I'm a sinful woman.
Kwa hiyo alikuwa analia sana. Alikuwa analia sana.
You have the right to throw a stone at me.
Alikuwa analia sana, alijua kwamba hawa wana haki ya kumpiga mawe.
Whatever the verdict, I accept.
Lakini nakwambia kwamba hii dunia ilimkataa.
But then there's no stones coming at her.
Lakini akashangaa hapakuwepo na jiwe hata moja iliyotupwa juu yake.
The Bible says she looks up
Neno la Mungu linasema kwamba huyu mwanamke akatazama juu,
and she only sees Jesus there.
akamkuta Yesu peke yake amebaki.
And Jesus says, has no one condemned you?
Yesu akamwambia kwamba hakuna anayekuhukumu tena.
She says, no one, Lord.
Mwanamke akasema hakuna.
Then Jesus says,
Alafu Yesu
neither do I condemn you.
akasema na mimi pia sikuhukumu kwa hatia yoyote.
Neither do I condemn you.
Hata mimi sikuhukumu kwa hatia yoyote.
Go and sin no more.
Usirudie tena kutenda dhambi.
That moment, she was all alone.
Yule mwanamke wakati ule alikuwa peke yake.
That is the moment of salvation.
Ule ulikuwa ni wakati wa wokovu.
You are alone with Jesus.
Na wewe leo uko peke yako na Yesu.
Then the heart of Jesus opened.
Leo wewe uko peke yako na Yesu.
And the heart of this woman opened.
Nakwambia yule mwanamke alikuwa peke yake na Yesu.
And the love of God flowed from his heart to her.
Na upendo wa Yesu ukaenda ndani ya yule mwanamke.
And she was born again. She became a child of God.
Na yule mwanamke akawa ameokoka kuanzia siku hiyo na akawa mtoto wa Mungu.
Jesus says, neither do I condemn you.
Yesu hawezi kukuhukumu tena.
You know what Jesus was bowing down and writing on the ground.
Unajua Yesu alikuwa anachorachora pale chini.
I believe he was writing what the Holy Spirit convicted in their hearts.
Ninaamini kabisa kwamba Yesu alikuwa anaandika kile kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anamsukuma.
Guilty.
Alikuwa anaandika hukumu.
All are guilty.
Hawa watu wote ni wa dhambi.
Let me go back to them,
Ngoja nirudi kwao.
to the Pharisees.
Nirudi tena kwa Mafarisayo.
Some scholars, they say that they should have thrown a stone at Jesus, should have thrown a stone at her.
Walisema kwamba lazima wampige mawe pia na Yesu wampige mawe.
Because Jesus was sinless.
Kwa sababu Yesu hakuwa na hatia.
But he didn't.
Yesu hakuwa na hatia lakini hakupiga mawe.
Why didn't Jesus throw a stone at her?
Kwa nini Yesu hakuwa na dhambi na hakuendelea kumpiga mawe?
Because when Jesus met that woman,
Kwa sababu Yesu alipokutana na mwanamke
he was on the way to the cross
alikuwa anaelekea kwenda kwenye msalaba.
to be stoned instead of her.
Yeye alikuwa anaelekea kwenda kwenye msalaba apigwe kwa habari ya huyu mwanamke.
That moment, Jesus took the sin of that woman
Kilikuwa ni kipindi ambacho Yesu alichukua dhambi za yule mwanamke, akazichukua akaziweka ndani yake,
and he put it upon himself and carried it on to the cross.
akazibeba akazipeleka msalabani,
He died in your place and in my place.
akafa kwa ajili yangu pamoja na wewe.
Hallelujah. He died for you.
Haleluya! Alikufa kwa ajili yako.
That's why Jesus says,
Ndivyo ambapo Yesu aliposema,
neither do I condemn you.
akasema hata mimi siwezi kukuhukumu tena, usiendelee tena kufanya dhambi.
Go and sin no more. If I was there,
Kama mimi ningekuwepo pale,
being convicted of my sin,
ningekuwepo mahali pale,
I would have come and knelt down beside that woman,
na mimi pia ningepiga magoti pembezoni mwa yule mwanamke,
saying, but because I am also a sinner.
kwa sababu na mimi pia ni mdhambi, na mimi pia ni mdhambi.
I am also guilty. Anyone else want to come and kneel down beside that woman?
Mtu mwingine ambaye yuko tayari kupiga magoti pembezoni mwa huyo mwanamke,
So Jesus can tell you,
ili kwamba Yesu aweze kukwambia
neither do I condemn you.
kwamba sitakuhukumu tena.
Hallelujah.
Haleluya!
Maybe you say, I am not an adulterous woman.
Labda wewe unasema kwamba mimi sina dhambi kama huyu mwanamke.
But this message is not for me.
Wewe unasema kwamba hii message si ya kwangu.
I would say to you, congratulations.
Naweza nikakwambia kwamba hongera sana, endelea sana, lakini nataka nikwambie kitu.
Keep it up. But let me tell you, you can have forgiveness for your biggest sin.
Kama huwezi kusamehewa kwa dhambi,
But unless you get forgiveness for your smallest sin,
kama huwezi kusamehewa kwa dhambi ndogo, huwezi kusamehewa pia kwa dhambi kubwa.
you will get lost.
Unaweza ukapotea.
Maybe a little line here, a little something there.
Unaweza ukapotea.
We all need a Savior.
Sisi wote tunamhitaji Yesu.
We all need salvation.
Sisi wote tunahitaji wokovu.
We all need Jesus.
Sisi wote tunamhitaji Yesu.
If you are also a sinner
Kama na wewe pia ni mtu mwenye dhambi,
and you want to get right with God tonight,
unataka umpokee Yesu Kristo jioni ya leo,
I want to see your hand. I want to pray for you.
Nataka unyanyue mkono wako namna hii.
If you want salvation tonight,
Kama unahitaji wokovu jioni ya leo, kama unataka kumpokea Yesu jioni ya leo, nataka.
if you want to receive Jesus tonight, let me see your hand.
Da håper jeg at du har latt deg inspirere. Jeg vil bare igjen si tusen takk for din forbønn. Tusen takk for at du har vært med å støtte oss økonomisk. Og jeg vil be deg også være med å be for den neste kampanjen, altså 19., 20., 21. og 22. September, også i Mwanza, også i Tanzania, like ved Victoriasjøen. Og det er også i området rett nedenfor her, like i nærheten. Så tusen takk for din forbønn. Jeg ønsker også å be for deg at Gud skal berøre deg der du er, og møte dine behov. Så legg hånden der du har et behov, der du er sjuk, så skal jeg be for deg. Himmelske Far, jeg ber om styrke i kroppen. Jeg befaler all sykdom og all plage å slippe taket og forsvinne i Jesu Kristi navn. Vær frisk og bli helbredet og legt, uansett hva du måtte feile, i Jesu navn. Og så vil jeg be deg å gjøre slik som jeg ber disse på kampanjen å gjøre. Test det ut, sjekk det ut, se etter smerten, se etter den svulsten, se om det er noe som har forandret seg. Og så la meg gjerne høre fra deg, så vi kan glede oss sammen. Mikkel Dammann heter jeg, du ser på Ordet er ild, og vi ses igjen neste uke. Gud velsigne deg.